Bana, hivi sasa nazungumza kutokea Posta Clock Tower, eneo ambalo huwa anapatikana Mikoi KISUGU kwenye heka heka zake za kila siku kulisaka tonge kwa ajili ya familia na kuitafuta riziki. Lakini mengi ambayo yamejili siku ya Mei Mosi, na tumekutana hapa ili kujadili yale yanayohusiana na mpira wa miguu. Mikoi KISUGU, hali yako iko vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko salama bin salmin?
Yes, naamini nimeamka salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumefika mjini katika pilika pilika za mtu mweusi ambaye tunaamini kwamba huwezi kula mpaka utoke jasho, lakini hii ni amri ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno anamwambia baba yetu Adam kwamba Adam, utakula kwa jasho, hao utazaa kwa uchungu.
Kwa jasho.
Na maana kwamba nimeamka, tuko hapa katika kupambana jasho litoke ili tupate kula.
Jasho kweli kweli naona linatoka Mikoi KISUGU, japo bado unapigwa na kiyoyozi, lakini huko mtaani kuna joto kubwa, na joto hili limefuatia mara baada ya zile sauti kusikika za ndugu yako Mzaramo mwenzio Haji Sunday Manara. Lakini pili pia kuna andiko la kasi kujibu shauri la Young Africans. Tuanzie lipi? Mimi nakupa uhuru leo, wewe uchague tuanze kuzungumzia lipi.
Mimi nafikiri tuzungumze yote, lakini unajua siku zote Waswahili wanasema kila sehemu kuna imamu.
No.
Maana neno imamu maana yake ni kiongozi ambaye yule anaongoza katika nyuma watu ambao walomfuata. Mimi naamini wewe ndio mwandishi ambaye sasa hivi naweza nikakuteua kwamba kupa cheo cha imamu, maana yake kwamba wewe ndio utakayokuongoza kwamba wapi tutaanza ili wapi tuishie.
Ni kuongoze
Lakini mimi niko vizuri, niko sawa sawa katika yote ambayo yatakayojiri kwangu.
rafiki yako. Zimevuja sauti za yeye akiwazungumzia mabosi zake, sehemu ambayo inampa riski, sehemu ambayo inampa kula, akizungumzia wake wa mabosi zake na msamaha aliotoa. Unadhani kweli itakuwa ni rahisi kupokeleka kwa msamaha wake kwa wale ambao wamewazungumzia mle?
Kwanza ile jambo nimelizisikia na limenihuzunisha sana. Limenihuzunisha kwa sababu gani? Si kwa sababu namna ambavyo Haji yale maneno aliyezungumza. Kilichonihuzunisha kwamba wale waliokaa na Haji wameshindwa kuwa na utu wa kuona namna kuna muda familia wanaweza wakazungumza mambo ambayo yanahitajika kubaki kwenye familia.
Siri ya familia.
Na hii inaonyesha dhahiri shairi Haji hakuwa anaishi na mwanadamu.
Na we.
Haji hakuwa anaishi na binadamu. Haji alikuwa anaishi na shetani. Yes.
We we.
Leo kama siri ya familia, jambo ambalo mliongea wanafamilia lilihitajika linaisha kifamilia. Hata kana kwamba kuna utengano ambao watu wametengana, lakini ule utu wa mtu unatakiwa ufanyeje? Uheshimu. Hii dunia ni mapito. Leo tupo, kesho hatupo.
Atupo.
Leo tutagombana, kesho tutaelewana. Ni vitu vya kawaida katika maisha. Lakini endapo kama inafika mahala mtu ambaye yale mambo ya siri mliyozungumza anakwenda kuweka bayana katika watu, maana yake kwamba huyu ameondoka katika utu.
Sasa umempa cheo kikubwa sana kibaya shetani.
Leo hii mimi naamini moja katika wanadamu namna ambavyo tulivyo, kile ambacho alichokiongea Haji ni kidogo, yawezekana kuna makubwa Haji ameongea.
Yaani hajarekodiwa katika hayo aliyoongea.
Kuna makubwa mengine yawezekana Haji amefanyaje?
Ameongea.
Ameongea kuliko yale.
Du.
Na hii kuonyesha kwamba huyu mtu aliyefanya haya mambo si utu. Angalia mara ya kwanza maneno gani aliyezungumza.
Hebu tukumbushe.
Yeye ndio alitamka katika hadhara ya watu kwamba yule bwana hafai. Lakini ndani ya malalamiko yake anasema amemfuma huyo huyo Haji akiwa anazungumza, akiwa anamshawishi mtoto kwa maana damu yake. Kodi hiyo.
Damu inachemka Manara, kumbe bado
Sasa leo kama unaifahamisha hivyo dunia, alafu unasema kwamba alikuwa anamshawishi mtoto wa miaka 17, atamshawishi akamfanya nyinyi aliyakuwa mwambisha ambia dunia kwamba yeye si lolote si chochote.
chochote. Hapo sasa naanza kuelewa.
Muda uko hivi. Siku moja Jafet ulinipigia simu. Mimi naamini ilikuwa KMC Simba alishinda. Waandishi mkawa na hamu sana kuongea na KISUGU. Mkaniuliza KISUGU uko wapi hasa wewe Jafet? Nikakwambia siku zote mimi kawaida yangu nikiwa na furaha sana sitaki kuzungumza. Na nikiwa na hasira sana sitaki kuzungumza.
Kuzungumza.
Yawezekana huyu anayezungumza ya Haji hayazungumzi kwa furaha, anazungumza kwa hasira. Maana zile hasira zinapitiliza na kwenda kuzungumza vitu ambavyo hafai kuzungumza. Kwa moja niseme tu, muungwana siku zote akivuka nguo basi anatakiwa uchutame. Haji lazima achutame, atoke kwenye public ya watu, aombe msamaha katika kile ambacho kilichotokea.
Ametoa andiko, ameandika na atampata mmoja mmoja kuzungumza nao.
Ni jambo la kumpongeza, ni jambo la kijasiri. Mimi naamini watu ambao wanawafuata ni watu binadamu vizuri, ni watu waungwana, watamsikia maisha mengi.
Atampokea kwa mikono miwili.
Yes, namuombea. Mimi mzalamu mwenzangu siwezi kumtupa yule. Namtupaje sasa?
Sawa, muda huo pia watu wakiwa bado hawajapoa.
Ya mwisho kaka. Watu wamekwama sasa hivi wanadaiwa na DOWASA. Kila siku wanamsumbua Haji kwenye message, nisaidie kunilipia maji. Tuyaache haya.
We bwana, nani ambaye anaomba hela ya maji? Visima vingi Dar es Salaam.
Hicho hicho kisima ndio watu wanadaiwa maeneo.
Sasa ndo anataka walipiwe.
Sasa kumbe nini?
Wapi sasa kule Chanika?
Sio Chanika hiyo.
Wapi?
Mbagala.
Ni Mbagala kumbe. Sio kweli kaka. Watu wametoka pale wamepata endorsement kaka. Wanaanzaje kuomba hela ya maji?
Che, mimi nakueleza najua. Haki ya Mungu najua.
Sadili wanazopata hela wanapeleka wapi?
Watajua wenyewe, lakini mashaka ya maji mwenye kisima anadai juzi nusu la afunge.
Kaka.
Shida anaipata mama mkwe.
Nyumbani kwa kina Twiga?
Shida anaipata mama mkwe. Simu zinapigwa, bwana basi mwambie baba nilipie kama nilivyokuwa nilipia zamani. Mwamba kakataa. Ala. Unamjua mzalamu wake kwa nongo.
Wewe unatukolezea chumvi bwana wewe, unatukolezea chumvi.
Unamjua mzalamu wake alivyokuwa na nongo.
Nongo haziishi kwa Wazaramo kwa sababu ni zenu. Bana, turudi huku kasi. Tarehe 8 mlizungumza, Mikoi akazungumza na kila aliyepata kipaza alizungumza kadiri ya vile alivyotazama mechi kuhairishwa kwa bodi ya ligi, lakini Young Africans hawakuridhika na hatua hiyo, walitoa andiko la kutaka watu wajiuzuru na baadaye shauri wakalipeleka kasi. Sasa kasi imelitupilia mbali. Moja, Young Africans walikwenda bila ya kuwa na vithibitisho vya wao kusikilizwa kwa shauri lao. Tafsiri yake ni kwamba unadhani wamekurupuka kwenye kufanya hilo swala?
Yes, tulizungumza mapema. Nyi mashahidi, nilizungumza kwa Dar es Salaam Young Africans, watani zangu hao wamekurupuka. Lakini mbaya zaidi, wacha leo Jafet, kabla sijazama sana huko, kuna kasomo kidogo nikatoe kwa viongozi ambao waliopewa kuongoza mpira kwenye nchi.
Okay. Tupe shule.
Mpira unasimamiwa na kanuni 10 na sheria 17. Mpira unasimamiwa na sheria 10.
Na saba.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Lakini mpira unaendeshwa na kanuni. Sio, umepaelewa hapa uniporudie?
Hem, rudia vizuri.
Kuna kusimamiwa na kuna kuendeshwa.
Unasimamiwa na sheria 10 unaendeshwa na kanuni.
17 unaendeshwa na kanuni. Na baadhi ya viongozi wengi wamekurupuka, wameingia katika mpira, hivi vitu hawavijui.
Yaani mpaka ufike ngazi ya uongozi kaka uelewi mambo haya, umefikaje?
Na ndio maana ukitaka kujua leo, jaribu kuleta kumbukumbu. Kesi moja gani ambayo imepelekwa kasi watano wameshinda wale?
Kwa kipindi gani kaka?
Zaidi ya miaka 10.
Hawajawahi kushinda.
Wewe niambie.
Sasa wanasheria wana kazi gani?
Shida kutokuelewa. Shida tunawakabidhi watu kusimamia hizi timu, kuziongoza hizi timu bila kuangalia utaratibu na kanuni wa mpira unasemaje. Leo hii FIFA alichokupa wewe amri ni kuhakikisha sheria 17 zinatekelezwa kwenye mpira.
Okay.
Lakini FIFA hao wametoa mwongozo kwako kutengeneza kanuni ambazo zitakaoenda kuongoza katika mpira katika eneo lenu, isipokuwa wameweka utaratibu kanuni zenu zisiwe ngumu zaidi kwenda kupita kanuni ambazo FIFA wanazo.
Wameweka. Ina maana muwe chini yao.
Leo hii nitakupa mfano mdogo. Yuko mtu katika mpira sheria 17 anaweza kupingana nazo?
Hayupo.
Kanuni zinafuatana.
Zinapishana.
Na ndio maana leo kabla hujaenda kasi, taratibu kwenye nchi yako umemaliza.
Moja. Hawakuliona hilo.
Leo hii Jafet, nikukumbushe, kuna kesi hapa ilikuwepo wao na mzee Magoma.
Sasa leo kama mzee Magoma anakuburuza,
Anataka kiwanja cha mazoezi yule mzee.
leo mzee Magoma anakuburuza, wewe unategemea wanaweza kwenda kwa buruza wakili wasomi?
Kwamba wanashindwa.
Kesi hii aliyeisimamia ni bwana mdogo ana umri wa miaka 28 aliwaburuza Yanga, Charles Samba, sio Charles Gamba anamuita yule. Hii Jafeti inawafundisha baadhi ya viongozi waache kukurupuka. Na kinachosikitisha zaidi, ndugu yangu Jimmy Kindoki kila siku anapita mtaani anakwenda kuuza kadi za Dar es Salaam Young Africans. Wanachama wa Yanga wanajaribu kununua kadi ili wanaamini kwamba pesa tunazozitoa zitakwenda kuzisaidia klabu yetu. Leo pesa zao zinatumiwa vibaya, watu wanapewa tu, mara makesi pesa zinakwenda, zinakwenda, zinakwenda. Na faida gani?
Huoni umuhimu wao kuendelea kulipia kadi?
Kuna faida gani?
Ya kulipia kadi.
Kama wewe unalipia kadi alafu mtu anachukua milioni 100, milioni 200 anazipeleka kasi.
Wanatafuta haki ambayo
Leo jaribu kuangalia mpaka sasa hivi kesi walizopeleka kule ushindi wa Yanga zinafika 9.
kasi huko
Kasi. Fanya maximum, kila kesi walikuwa wanalipia zaidi kama milioni 100 labda na 50.
kwa 40 na
Kama piga 150, piga mara 9, unakuta 1 billion point 2 au point 3. Hujapata artificial pitch za kuziweka wachezaji wenu wakafanya mazoezi.
Sasa unawashauri au unawaambia?
1 billion point 2 point 3. Hujawahi kwenda kutandika artificial pitch ili timu yenu iweze kufanya mazoezi, ambao aliyakuwa nyinyi mnasema timu kubwa, hata kiwanja cha mazoezi hamna. Pesa kila siku watu wanazichukua wanazipeleka Kaska. Peleka Kaska.
Avix ipo na Bandari.
Ya nani? Ya kwao.
Uwanja wa mazoezi wanafanya.
Jafet, kuna muda sisi ni watani, lazima tuambizane ukweli. Management ya Yanga inapaswa kubadilika katika hili. Kwa sababu hii leo wanachama kama wanaamua kujitoa kununua kadi, dhamira na nia waone maendeleo ya klabu yao. Sasa leo niwaulize ndugu yangu Dosa, ana faida gani kulipia kadi ya Yanga?
Aziz Ki yupo pale, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Kanga Lombo, ndio faida ya kulipia kadi wanayoipata wana muungano, wana ngao.
Jafet, kuna jambo moja nitaka kulisema lakini moto utawaka sana.
Lipi hilo wewe una
Kwa namna ambayo Azizi alivyokuja pale, kwa namna ambavyo Pacome Zouzoua alivyokuja pale.
Kwa usajili kaka.
Usajili kweli wamesajiliwa kwa pesa ipi? Wazalamu wana msemo mmoja wa Kizalamu wanasema dibia dizia.
Ndio
Dibia dizia.
uvizia au dizia.
Dizia. Yaani dibia dizia tafsiri yake unamuibia yeye hela yake, alafu yeye anafanya biashara anakwenda kununua tena biashara yake.
Tafsiri yake. Huo mzunguko hatujaelewa sisi. Unanyosha moja kwa moja
Yaani mtu anakuachia biashara, anakwambia biashara hii ya kwangu, aidha maandazi au jezi, ziko jezi 20 ziuze hizi. Baada ya kuzunguka kweli jezi 20 umefanyaje?
Mauzo.
Umeuza. Lakini ulivurudi unamwambia zile jezi ulikosea kuhesabu, zile jezi sio 20, zile jezi zilikuwa 18.
Pungufu ya 2.
Yule bwana mnagombana, mwisho wa siku anakubali ile upande, anakwambia bwana basi sawa. Kumbe zile mbili utakuwa umefanyaje? Umeiba hela umetia mfukoni. Alafu unazunguka yule bwana unamkuta anatungika jezi nyingine, unaambia jezi mimi naipenda, unatoa mfukoni hela unafanyaje?
No.
Dibia
Sasa ndio mfumo wanaotumia wewe unaamini hilo?
la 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 yamaza kulia ndio kilimwengu.
Yaani unaamini hilo sasa ndio tuambie. Zungumza tu kwa kuwa umeamua wewe kuzungumza, zungumza ndivyo wanavyofanya.
Kautulie. Leo hii jezi unapata 1300 one piece. Hali ya kuwa hesabu hujui. Aziz Ki atakosa kuja.
Lakini si wanashinda kaka. Matokeo wanapata hawapati. Kombe wanabeba wabebi.
Kwa hiyo kumbe Watu wachukue tu limradi.
Hao sio mashabiki, sio wanataka furaha. Au furaha inatoka na nini? Kuna gharama.
Kwa Jafet unaidhinisha ubadhirifu katika vilabu uendelee kwa sababu tu matokeo yanapatikana. Tupige makofi kwa ubadhirifu unaofanyika. Sema ndio.
Anayeishi ndani ya nyumba, ngoja, anayeishi ndani ya nyumba, twende taratibu Mikoi.
No. Niseme hivi Jafet. Sema ndio.
Twende nipe nafasi, nipe nafasi.
No. Hapa Jafet nasema hivi, nafasi nitakupa, lakini kwanza tukubaliane.
Nipe nafasi.
Tukubaliane kwamba ubadhirifu kwenye vilabu ufanyike, lakini kwa sababu tu matokeo yanapatikana, turuhusu ubadhirifu uendelee kufanyika.
Sijazungumza katika vilabu, umeizungumzia Yanga.
Jafet, hapa ninazungumzia nini?
Umezungumzia Yanga Africa.
Kwa hiyo unakubali kwamba ubadhirifu uendelee, ubadhirifu uwepo, ili kwa sababu timu inashinda tu tuache ubadhirifu uendelee. Sema ndio.
Kama wao hawaoni ni ndio. Kama wao hawalioni ni ndio.
Sema ndio.
Kama wao hawalioni hilo.
Jafet, kazi ya uandishi ni mbili tu. Msingi wake ni moja, ni kujenga. Nini maana waandishi wa habari kwenda kujenga? Maana yake ukiona yai sema lile yai. Na kuna muda unaruhusiwa mwandishi kwenda kushauri jambo ili kuhakikisha kwamba ile jambo linakwenda kwa ukubwa na nini na usawa.
Mfano.
Leo Jafet, mambo haya yanayotokea kwa sababu katika upande ambao siwezi kujua kwa namna ambavyo unavyopokea katika nafsi yako, lakini ukweli kuna mambo ya ajabu kabisa yanafanyika.
Mfano, nakupa mfano KISUGU. Alitoka umemzungumzia Mzee Magoma. Kesi ilikuwepo na bado kesi iliwapalia. Lakini bado wana Young Africans waliungana kwa idadi kumuona mzee ana matatizo katika kile alichokuwa anakijengea hoja. Ukijenga hoja katika hili swala wewe unalolizungumza, watakusikia?
Jafet,
Na
nafikiri niliongea na wewe muda si mrefu. Wako watu wachache sana kwa maslahi yao wanaharibu Dar es Salaam Young Africans.
wachache
Na ukitaka kuhakikisha leo nenda kafanye research. Wako watu wanaishi Pemba hii wiki. Sasa hawa unategemea watawaambia nini uongozi aliyakuwa wakiona kuna ubadhirifu unafanyika?
wananufaika na klabu, unataka kukusudia hivyo? Ama wanalipwa ili wazungumze?
Leo hii watu walikaa Tabora, kila siku ng'ombe wawili wanachinjwa. Watu wachache kama 15 25 akina Kevo. Leo unategemea ubadhirifu gani utakaofanyika wao wakaonyesha kidole?
Kwa njaa ya tumbo wamehamishia kichwani.
Mzee Magoma alikuwa yuko sawa, na kile alichozungumza Magoma leo kinafanyaje?
Kinatoka.
Kinaonekana. Na sasa hivi mimi nataka niombe kila kesi ya kasi itakayokwenda Yanga nafasi nipewe mimi kwa mwanasheria.
Una sheria gani KISUGU wewe? Unalazwa ndani mchana kupe. Sheria gani ulionayo kaka?
Kaka Bernard Morrison hajabimbilisa.
Sasa alikuwa ana mwanasheria nyuma yake.
Mzee Magoma hajabimbilisa.
Hatujui kesi ilifia wapi.
Alafu nimpongeze sana ndugu yangu, kazi kaacha japokuwa pale wanamshumu shumu.
Nani?
Alienda na wakili mwingine, hiyo zima mic watu wasisikie.
Ah, we. Yupo.
Hayupo, hayupo, hayupo.
Yupo. Yupo. Kaandikwa kwenye nanili.
Wamemwandika wamemsingizia tu, hayupo shehe, hayupo.
Yupo, yupo bwana. Yupo bwana.
Hayupo.
Jina limeonekana pale.
Hayupo, wamemtengenezea tu.
Kwa wino mweusi.
Kaacha kazi muda mrefu hayupo.
Sasa kaacha kazi, mbona pale yupo?
Wamemtingizia tu
Kesi ya tarehe 8 si jambo lilikuwa wapo wale wanne, yupo jina lake.
hayupo, hakusika. Hayumo, hayumo, hayumo.
Sasa
Wakili msomi hayumo. Hayumo.
yumo bana.
Hayumo. Jafet.
Au tulisome jina hapa.
Soma hayumo. Kama jina umeamua tu kupachika lakini hayumo. Mimi kesho nipigia simu nikamwambia ndugu yangu mimi nishaachia goma lao.
Walimnyonyoa.
Ah, sasa kumbe nini?
Ya Magoma ikamshinda.
Sasa bana Magoma
Sasa haya, wewe kodi unazielewa. Ya Magoma ilikuwaje hapa katikati? Mbona mzee ametulia? Ilikuwaje?
hawa watu wamegeuza mpiga B50 B52 ule chini juu juu chini.
Sasa kumbe na yeye anaingia kumbe kwenye mfumo yale yale, hamna wanachosaidika. Kama wewe unaingia kwenye mfumo, mambo yanakuwa ni yale yale kaka.
Sasa watacheza wachezi?
Akucheza anacheza, dabi haina kipengele.
Ah, basi inshallah. Tumbe Mwenyezi Mungu mizaro anacheza, si ndio jambo ambalo nataka.
Dabi haina kipengele.
Unajua sisi watu wa mpira tunatamani kuona mpira unafanyaje? Unachezwa.
Unakuwa.
Kama wao wamekubali kucheza mpira ni jambo ambalo tutakuwa.
Yaani wao hawajatoa tamko la kwamba wamekubali, ila kwa sababu kule shauri lao limefutiliwa mbali, lazima tarehe ikifika wanacheza.
Haki ya Mungu.
Umefurahi?
Sana, nimefurahi sana. Sana nimefurahi. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kiukweli.
Unaiona siku yako kuwa njema siku ya leo.
Na hili mimi nafikiri watu inafika mahala wanaendelea kuchekecha, wanajua pumba ipi, chele upi.